Neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba na kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, nitasoma neno katika siku hii, siku ya kukumbuka hukumu ya mwisho, kutoka Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 22. Wanaoweza kusimama wasimame, ni neno la Injili, mstari ule wa 23 mpaka mstari ule wa 33. Mathayo Mtakatifu mlango wa 22 mstari wa 23 hadi ule wa 33. Siku ile Masadukayo, watu wasemao kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amuoe yule mkewe ili ampatie nduguye mzao. Basi kwetu kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akaoa akafariki, na kwa kuwa hana mzao akamwachia nduguye mke wake. Vivyo hivyo wa pili naye na watatu, hata wote saba. Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika wale saba? Maana wote walikuwa naye. Yesu akajibu akamwambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uweza wa Mungu. Kwa maana katika kiama hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. Tena kwa habari ya kiama ya watu, hamjalisoma neno lililonenwa na Mungu akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Na mkutano waliposikia walishangaa kwa mafunzo yake. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu kwetu. Asante Bwana hata kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo katika siku hii ya leo unapenda kuzungumzana nasi. Katubariki kwa neno hili, katubariki kwa wingi kwake Yesu Kristo Bwana wetu. Amini. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo ni siku ya kukumbuka hukumu ya mwisho, na kulingana na ushahidi tulio nao ambao nitapenda tusome vifungu baadhi kuonyesha ushahidi ule. Ni siku ya muhimu, ni siku ya muhimu. Katika somo la Injili ambalo lilisomwa hapo awali, tunapewa mfano wa hukumu ile ya Bwana Yesu mwenyewe, hukumu ya ulimwengu isiyo hukumu ya haki. Na tukirudi katika ile Zaburi ya 72, tunaona mtunzi wa Zaburi alivyokuwa anatukumbusha juu ya hukumu ya Mungu iliyo hukumu ya haki. Ile Zaburi ya 72 mstari ule wa 2 mpaka mstari ule wa 4 kama tulivyosoma. Atawaamua watu wako kwa haki na watu wako walioonewa kwa hukumu. Atawahukumu walioonewa wa watu, atawaokoa wahitaji, atamseta mwenye kuonea. Ni neno juu ya hukumu ya Mungu iliyo hukumu ya haki. Leo hivi kulingana na kalenda ya kanisa tumesikia juu ya hukumu ya Bwana Yesu mwenyewe mbele za Pilato, hukumu ambayo imesimama mpaka leo hivi kuwa mfano wa hukumu iliyopotoshwa kupita kiasi, kwamba mtu ana haki na Pilato akakiri akasema kwamba sioni hatia kwa mtu huyu, lakini bado akahukumiwa.
Kwa hiyo inakuwa ni mfano wa hukumu ambayo inakwenda kinyume na hukumu ya Mungu wa haki, ambaye kama tunavyosoma ataweza kumpa haki, ataweza kumpa haki mwenye haki na ataweza kumhukumu uovu aliyefanya uovu. Na siku hii ya leo, kwa hiyo tunapokumbushwa, kanisa linaamshwa kwa mambo mawili. Siku ya hukumu imewekwa makanisa yote makubwa ambayo yamefuata mapokeo ya kimitume. Katika siku hii ya leo wanakumbushwa. Ukiingia kule kanisa Katoliki utakuta, ukiingia makanisa yote makubwa ya Protestanti utakuta wanaizungumza siku hii kwa malengo ya kuwakumbusha wana wa Mungu juu ya hukumu ile ya mwisho. Na inaleta mambo mawili rahisi tu, kwamba tunapokumbushwa kwamba hukumu ile ipo, tufanye moja kati ya haya mawili. Jambo la kwanza, kama kuna mahali tumekwenda kinyume, tukaingia katika kundi lile ambalo mtunzi wa Zaburi anaita la uovu, tuweze kukumbushwa kutengeneza kwa toba na kurudi, ili katika hukumu ya mwisho tukaweze kupokea uzima wa milele. Hili ni la kwanza. Lakini Yohana katika Ufunuo anaandika asema, mwenye kutenda uovu na kama hataki kuuacha aendelee kufanya nini? Kuwa mwovu zaidi. Kwa hiyo tunapokumbushwa juu ya siku hii ya leo, ikiwa wewe hutaki kurudi kwa Bwana, basi huo uovu ufanye kweli kweli. Hata ule ambao hujaufanya, weka mpango ufanye, kwa sababu kufanya kidogo hakukusaidii. Ufanye kabisa, tujue na wewe tujue kabisa kwamba umejipangia hukumu ya mwisho kwenda jehanamu. Kwa hiyo hili la pili halisemwi sana, lakini katika siku hii tunakumbushwa na hilo, aliye muovu azidi sana kufanya nini? Kufanya uovu. Lakini ninajua Bwana ni mwaminifu, hutaufanya wa kupitiliza kuwaumiza watakatifu, atakukata tu, ili usiwe kero na kwazo kwa wana wa Mungu. Katika haya mawili kuna moja ni rahisi sana, na kwaya ya watoto walipoimba hapa ni ile ya kwamba uokoke, kukata shauri kwenda kwa Yesu. Ni neno dogo tu, Bwana niwie radhi mimi mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu. Jamani, ina gharama gani hiyo? Imechukua muda gani mimi kutamka maneno hayo? Je, imechukua siku nzima? Lakini kupanga uovu, kuna watu wengine, kuna uovu ambao hawajautekeleza, walianza kuupanga mwaka wa juzi. Kwa hiyo muda wako wote huo unapoupanga kuutekeleza uko kwenye dhambi na jehanamu inakungoja. Jamani, inachukua nguvu kubwa, muda mwingi, pesa za kutosha wakati mwingine kufanya uovu. Yaani mtu muovu ni wa kuhurumia kweli kweli. Ukisikia utumwa wa dhambi ni kwa sababu inakukamata katika muda wako, katika nguvu zako, katika mali zako. Maana kwanza unapoufanya hata lazima uangalie huku na kule, hivi nani ananiona? Kwa hiyo inachukua nguvu kubwa sana, inachukua muda mwingi sana kufanya uovu mwingine. Jamani, kama mimi nataka kwenda kuiba mihogo kwa mzee Leonard pale, hiyo project ni kali, huo mradi ni mkali kweli kweli. Maana njia nzima nitatembea kwenda shambani kwake nikihakikisha kwamba nafanya kazi kufanya kabisa kusurvey ni nani anayenifuata, anayeniona. Tena kama namuona anakaribia, najifanya nafanya lingine ili apite. Kwa hiyo hupendi hata kukutwa na watu unapotaka kufanya uovu wako, hutaki wengine wajue. Hilo lenyewe si mradi wa kutosha huo. Inatuchukua nguvu kubwa kufanya uovu. Kwa hiyo kanisa katika siku hii linakumbushwa kwamba kuna adhabu. Tunaposikia adhabu ya dhambi, hatungoji kule jehanamu. Hata dhambi yenyewe kuipangia mipango hapa inachukua nguvu kubwa sana. Kuna watu wanatumia mamilioni ya pesa kwa ajili ya kufanya udhalimu, kwa ajili ya kuua wengine, kwa ajili ya kutesa wengine, kwa ajili ya kudhalilisha wengine, maelfu kwa maelfu ya pesa.
Na wanatumia muda wa kutosha tu. Na wengine wanapanga msururu wa watu ili kuifanya dhambi yake, anapanga watu hapo wanaotumia mpaka kuja kuitimiza ile. Ameingiza na watu 100 jehanamu pamoja naye. Lakini inanigharimu nini mimi leo hivi kumgeukia Bwana Yesu na kumwambia Bwana, nipokee mimi mwenye dhambi na tubu mbele zako? Haichukui muda. Hata hapa nilivyotamka hivyo, nimetamka kwa moyo na najua ananisamehe. Kwa hiyo katika siku hii tunakumbushwa mambo hayo mawili. Ni juu yetu ama kurudi kwa Bwana ili katika hukumu ile tuupokee uzima wa milele, au kuendelea kufanya uovu na kufanya uovu ili tuweze kuangamia.